Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sema ilikuwa ni icon ya klabu. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Alex Ngoi ametaja Feisal Salum Abdallah akiweka wazi mipango ya usajili, aelezea atakacho kimisi kutoka kwa Feisal Salum Abdallah. Kwa nini nimeianza na hii story? Kwa sababu unaweza hizo ukitembelea kwenye kurasa za Yanga wanatamba sana na jezi namba 6. Wanakuambia kwamba mtu anayekuja kuvaa jezi namba 6 ni hatari mno. Hatari mno. Naona hatari mno. Jezi namba 6
Tunaona mtu wa mwisho kuvaa namba 6 alikuwa ni nani?
Feisal.
Nje na Feisal.
Feisal kwa huko sina kumbukumbu sana miaka ya nyuma, lakini Feisal ndo ameiheshimisha namba 6. Yaani aliyefanyia makubwa namba 6 ni Feisal. Sawa, tumsikilize kwanza kamati ya usajili hii.
Kila kitu kinaenda kwa hatua, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Tumemaliza msimu, tumewaruhusu wachezaji wameenda likizo. Tumekuja kwenye hatua ya pili, tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama. Tumeshaufanya, tumemaliza. Tulikabidhi bajeti ya msimu uliopita na tukaomba wanachama waweze kuidhinisha bajeti ya msimu huu, na wanashukuru Mwenyezi Mungu waliipitisha bila tatizo lolote, kwa sababu wanajua nini viongozi wao tunachokifanya. Kwa hiyo hatua ya tatu iliyokuja ilikuwa ni swala la kumtangaza mwalimu, kwa sababu tulikuwa tumepitia mchakato mkubwa sana kuweza kumpata mwalimu wetu. Tulipata CV za makocha wengi sana wakubwa na walio na CV kubwa zaidi barani Afrika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza hiyo ngazi hiyo ya tatu, tumeshampata mwalimu. Sasa kilichopo sasa hivi mwalimu ameshakabidhiwa majukumu yote, anaipitia ripoti ya mwalimu mwenzie aliyepita. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni masuala ya usajili. Tutakaa na mwalimu, tutaweka sawa kila kitu, nadhani ripoti itazungumza. Ikitoka hapo tunakuja kwenye michuano. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda hatua kwa hatua.
Sawa, kila kitu kinaenda hatua kwa hatua. Mimi bado nagusia kwenye jezi namba 6. Msajili unasemaje kwenye jezi namba 6?
Jezi namba 6 kiukweli tu ni mkweli kabisa, imetoka kuvaliwa na mtu ambaye talented player, mchezaji ambaye mimi kwangu nilikuwa namuona ni icon ya klabu, kwa sababu amepita na klabu kwenye mazingira yote, kwenye mazingira ya shida tulikuwa naye, mpaka sasa hivi tumekuja kufikia hatua ya katikati tulikuwa naye, lakini bahati mbaya kilichotokea ndo kama hivyo. Watanzania wote na wapenzi na mashabiki wa klabu hii wanajua. Tumeona tutumtakie kila la heri. Mimi bado binafsi, mimi bado nampenda. Bado nampenda na namtakia kila la heri. Ni mmoja kati ya vijana wangu watiifu sana. Namtakia kila la heri huko aliko, lakini kama alivyokuwa fundi aliyevaa jezi namba 6, na mimi this time pia tutampata mtu ambaye ni fundi zaidi yake ambaye atakaenda kuitumikia jezi hiyo, na naamini atatuvusha, atatupeleka sehemu kubwa zaidi ya ile aliyokuwa aliyotuacha bwana mdogo Feisal.
Sawa, jezi namba 6 ile mnasemaje? Jezi namba 6 inatamba sana, jezi namba 6, yani namba 6, namba 6, namba 6. Inaweza ikawa namba 6 ya namna gani jamani?
Namba 6 ni namba.
Ni namba.
Namba 6 ni namba kama ilivyo namba 1, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba na ndio maana unakuta hata DDR Screen Protectors ndio avae jezi namba 1.
Na sio mchezaji.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Anavaa jezi namba kubwa kabisa, sijui 20 na ngapi kule mgongoni. Tunaweza tukapata mtu ambaye ni sahihi kuvaa hiyo jezi namba 6. Wanayanga waka enjoy na wakafurahi. Lakini pia tunaweza tukapata akavaa jezi namba 6, si ndio? Lakini asitupe kile kitu chenye uhalisia. Tumeshuhudia timu nyingi watu wamekuwa wakivaa jezi hizo namba 6 lakini hawajaonyesha. Tumeamini kwamba namba 6 anavaa mchezaji ambaye ni kiungo halisia. Jezi namba 6 unaweza ukasikia kwamba kesho mchezaji ambaye alikuwa anacheza au amecheza ameitumikia Yanga, watu kama akina Aucho, unaweza ukashangaa ile jezi ikahamishiwa kwake. Ile namba ya Aucho ndio akapewa mtu mwingine, na hata hilo na inaweza likawezekana.
Jezi namba 6 Daniel Joseph Manyanga ni tishio mjini hapa. Yaani saizi ukipita kwa Ally Kamwe kila siku inachorwa, yani namba 6 6 6 6. Vipi kwenye jezi namba 6? Hem, sema kitu Dani, eh? Jezi namba 6 inatufanya tusilale mjini hapa. Inatuchachafya kweli hii jezi namba 6 hii.
Bwana mdogo ameondoka kwenye klabu ya Yanga, lakini pia ameondoka na ufalme wake. Yaani mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wameshajitengenezea ufalme wao kwenye klabu ya Yanga. Of course ni Feisal Abdallah Feitoto.
Zanzibar Finest.
Finest.
Ni mtu ambaye nambari 6 mgongoni alikuwa ameheshimisha, kwa sababu nambari 6 maana yake mgongoni maana yake alikuwa ameshaheshimisha. Lakini hasa hivi viongozi wa klabu ya Yanga wanajaribu kuangalia ni mtu gani ambaye anaweza kuja kuvaa hiyo nambari 6. Na ndio maana sasa wanajaribu kuangalia mtu sahihi ambaye anaweza kuchukua mikoba ya bwana mdogo Feisal. Namba 6 ni namba kama namba zingine, lakini performance ya uwanjani ndio ambayo wakati mwingine jezi unaiogopa. Yani sio tu kwa Tanzania hapa. Nakumbuka hata pale na TP Mazembe, ile jezi ya Trésor Mputu nambari 8 mpaka leo hii hakuna ambaye anaivaa. Watu wameshaiweka kabisa pembeni kwa ajili ya kutunza heshima, kwa sababu wanajaribu kuangalia kwamba ni nani ambaye anaweza kupewa nambari 8 na akaweza kuonyesha kiwango halisia. Yani akacheza kwa maslahi ya timu, sio kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe. Pale TP Mazembe mpaka leo hii namba 8 ya Trésor Mputu hakuna ambaye anaivaa na imehifadhiwa kabisa. Maniu kuna jezi namba 1 inaitwa na jezi nambari 7. Jezi nambari 7 watu ambao wameivaa ni watu ambao kweli wana shughuli pevu, na ndio maana mpaka leo hii Jadon Sancho kapewa jezi nambari 7, lakini ni nzito mgongoni, haiwezi. Lakini angalia kipindi kile amecheza David Beckham jezi nambari 7, kacheza Cristiano Ronaldo jezi nambari 7, amekuja Jadon Sancho pewa jezi nambari 7, kang'ania akapewa ile. Ile ni nzito bro. Kwa hiyo kwa kila timu kuna jezi ambayo sawa ni ya heshima. Na ndio maana sasa hivi Yanga wanaenda kuangalia kwamba ni nani ambaye atakuja kuivaa jezi nambari 6 mgongoni. Ile namba mgongoni ni namba, lakini watu wanataka uhalisia, kile ambacho kinachozalishwa uwanjani. Na mpaka sasa hivi hapo Yanga walikuwa na uwezo hata wa kuitoa namba 6 wakampa nani? Yaani Kibangara. Wamekaa hapo kwenye kile, yaani pale kwenye tunasema kigumizi, si mabano ya kuangalia kwamba ni nani ambaye atakuja kuzalisha sawa na kile ambacho kimeachwa na bwana mdogo.
Hatari sana bwana, hatari sana Ansu Fati bwana mdogo yule. Alikuwa na umri wa miaka 19, dunia ikamuimba sana kwamba bwana mlisi wa Messi, Messi, wakampa jezi namba 10. Mpaka saizi yani amebaki jina tu, yani bado hana makali kama kipindi kile, mpaka wamembadilishia jezi. Namba 10 ya Messi kaishindwa. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo sana kwenye hizi jezi. Acha tuone, Yanga wanatamba sana kwenye swala zima la jezi. Acha tuone itakuwaje kwa upande wa jezi hizi, jezi namba 6 hii. Lakini ninavyoona ni kwamba ni yote nadhani tu ni kupamba usajili kwa akili zangu mimi, lakini yote ni kwa sababu ya kupamba tu usajili, kwa sababu sisi tunaona hata Azam hao wanapopamba. Jana wameandika kwamba kashindikana kwao, tukajua labda ni mtoto wa Efua ndo anamwaga wino. Tunakuja kuona kumbe mtu anaongeza mkataba bwana. Yale yale tu. Kwa hiyo nadhani ni kuweka tension tu kwa watu.